Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.
Mimi kwa majina naitwa Bernardino Ivo Meda, ni afisa wa uhamasishaji mpango wa taifa wa damu salama kwa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tupo katika maadhimisho ya kilele cha siku ya mchangia damu duniani, ambapo sisi kwa kanda tumeamua tushirikiane na ofisi ya mganga mkuu mkoa wa Mwanza. Tulianza toka tarehe 4 katika uhamasishaji, timu zikatoka nje kwa ajili ya makusanyo ya damu na leo tunahitimisha tukiwa pamoja. Lakini tukikubwa kwa lengo la sherehe hii ni kushukuru taasisi zote, vyombo vya habari, mtu mmoja mmoja ambao wameshirikiana nasi kwa kipindi chote cha mwaka mzima katika utoaji wa elimu ya umma kwa ajili ya uchangiaji wa damu. Wale waliochangia damu tuwashukuru wote kwa dhati, vyama vya kisiasa, taasisi za kidini, wale wote ambao wamewiwa kuweza kutoa elimu kwa umma au kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu zetu ambao wanateseka maudini, kwa sababu huwa nawaambia tu watu kwamba tiba ya damu ni damu yenyewe, lakini damu haina kiwanda. Na ndio maana kwamba leo tupo katika siku ya kilele. Kwa hiyo tunatoa shukrani za dhati kwa kanda ya Ziwa yote, vyombo vya habari vyote, wananchi wote ambao wamekuwa wakichangia damu mara kwa mara. Ndio maana kwa leo tuko hapa kwa ajili ya maadhimisho hayo. Mahitaji ya damu kwa kanda ya Ziwa, sisi tunahitaji chupa zisizopungua 100,000 kama na 30 kwa mwaka. Lakini tunashukuru kushirikiana na timu za wilaya, timu za mikoa, tunaendelea kupambana kuweza kuhakikisha kwamba tusimpoteze ndugu yetu yeyote ile kwa kanda ya Ziwa eti akafa kisa tu amekosa damu. Ndio maana sisi tunapambana usiku na mchana, hatuna Jumamosi, hatuna Jumapili wala sikukuu. Tumetumwa damu, lengo letu ni kutoa elimu kwa umma, tunaikusanya damu, tunaipima, baada ya hapo tunawasambazia vituo vyote vya afya, ziwe vya watu binafsi, vya serikali na hospitali zote ambazo zimepewa idhini ya kuweza kuwaongezea wagonjwa damu. Wachangiaji wakubwa kwa Tanzania, asilimia 80 mpaka 85 ni wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo vya kati, ndio wamekuwa wakitusaidia sana damu. Sasa inapofika kipindi kwa mfano cha mwezi wa sita kwenye likizo ndefu na mwezi wa 12, kumekuwa tunahangaika sana kuweza kuipata damu, kwa sababu wananzengo au wananchi wa kawaida, yaani mtu anaona kwamba hasara kuacha tu kwenye banda lake la nyanya pale akaenda kuchangia damu akaendelea na kuuza biashara, anaona kwamba yeye anapoteza riziki, lakini wanasahau kwamba kuna wakati mgonjwa anaweza kalazwa hospitalini akafunga kibanda labda kwa wiki nzima au mwezi na asiuze kabisa, lakini anashughulikia ili aweze kumnusuru ndugu yake kule hospitalini. Kwa hiyo kuna dhana za namna hiyo. Wengine wanaamini kwamba mtu akichangia damu basi itamlazimu achangie damu mara kwa mara, damu zinakuwa zinaongezeka. Lakini haya yote tunawaambia kwamba na nyinyi wenyewe mmeshuhudia, kuna mtu amechangia damu mara 75 mpaka leo na anaendelea kuchangia damu, lakini hakuna shida yoyote wala ndugu yake yeyote alishawahi kuongezewa damu. Anachoamini yeye, akitoa ile sadaka yake, yale matone yake ya damu yakamnyanyua Mtanzania mwenzake akarudi nyumbani, tayari huo ndio ushujaa na hiyo ndio Tanzania tunayoita. Kwa hiyo tuendelee kuishi kama udugu, lakini tukajenga hizi dhana tofauti tofauti. Ni zoezi ambalo ni salama, zoezi la kawaida na linaendelea kila siku. Nchi za wenzetu huwezi kusikia mtu amekufa kwa kukosa damu, kwa sababu mwanaume baada ya miezi 3 anaruhusiwa kuchangia damu, mwanamke baada ya miezi 4 anaruhusiwa kuchangia damu, mradi tu akidhi vile vigezo vya kitaalamu. Ndio maana kama umma, yani mkoa wa Mwanza peke yake kwa population yake, wakiamua kuchangia damu kwa mtiririko, na imani wanaweza kalisha kanda nzima ya Ziwa na tukawa hatuna shida yoyote ile ya damu. Lakini kwa sababu tu wananchi wa kawaida wanalichukua kama zoezi ambao ni la kawaida, kwa sababu wameshaambiwa kwamba ni hiari, kwa hiyo wanabweteka, lakini wanashindwa kuelewa kwamba kuongezewa damu ni lazima, sio hiari tena, kama mtu ameishiwa damu na anahitaji kuongezewa damu. Kwa kanda ya Ziwa kwa sasa hivi kwa kweli tunaelekea vizuri. Kuna wakati tunakusanya mpaka asilimia 85 mpaka 90. Kuna wakati mpaka tunafikisha asilimia 100 kulingana tu na tumeenda mazingira gani au wananchi mwamko umekuwaje. Na kuna wakati tunashukuru vyombo vya habari kwa kweli vimekuwa vikitusaidia sana. Mnapotoa elimu kwa umma mwamko unakuwa ni mkubwa sana, kwa sababu kuna wakati sisi tunashindwa kuifikia coverage yote kwa wakati wote, lakini vyombo vya habari jinsi vinavyotangaza wananchi wanaguswa na wengine wanapiga simu mikoani, kwa wakiwa tayari wakati wote sisi tunawaendea. Kwa hiyo kwa kiasi ambacho tunakihitaji kwa kanda ya Ziwa kwa kweli tunapambana, tunakidhi haja. Kuna wakati tunapungukiwa kidogo, lakini hali ni nzuri mpaka sasa, hatujakingikiwa sana. Kwa kanda ya Ziwa tunahitaji chupa 130,000 zisizopungua. Kwa hiyo hapo ndipo tunaweza tukakidhi haja ya kanda yetu ya Ziwa kwa uhitaji wa damu.
Kwa sasa hivi hitaji letu la damu litaongezeka. Serikali inaboresha miundombinu katika vituo vya afya ili vianze kutoa huduma ya upasuaji. Mojawapo ya mahitaji muhimu katika hivyo vituo vitakavyotoa huduma ya upasuaji ni swala la damu salama. Kwa hiyo damu salama Mkakati ni kusambaza upatikanaji wake katika ngazi ya kata kupitia kwenye hivi vituo vya afya vinavyoendelea kuboreshwa. Lakini niseme kwa hamasa ambayo imeonekana kwa kipindi hiki tangu mwezi wa tarehe 4 mwezi wa 6 mpaka sasa, iwapo wananchi wataendelea kuhamasishwa na wakahamasika, tatizo la damu salama tutalisahau ndani ya mkoa.
Ninawaasa wenzetu wa damu salama tuendelee kuwa makini katika kuhakikisha mgonjwa anayeongezewa damu inakuwa ni damu salama. Najua mara nyingi tunakuwa na upungufu wa damu katika hospitali zetu, lakini kupitia mpango huu tatizo hili linaweza kupungua kwa kiasi kikubwa. Jambo hili linawezekana tu pale ambapo kila mtu atatambua umuhimu wa kuchangia damu ili kukidhi mahitaji ya damu katika mkoa wetu na taifa kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Mirish Molel, mfanyakazi wa hospitali.
Nimtambulishe kiongozi kutoka Desk Foundation
Kuchangia damu ni muhimu sana kwa sababu unasaidia kuokoa maisha ya watu.
mwakilishi wa DCI,
Kuna mahitaji makubwa sana ya damu kwa sababu kuna upungufu wa damu katika hospitali zetu, na
kiongozi wa dini tunaye kiongozi wa Mtakatifu Baba Askofu Kanisa Katoliki,
tunajua kwamba ikitokea ndugu yako anahitaji damu, bila kupata hiyo damu inaweza ikaleta kusababisha madhara kwa afya yake.
nimtambulishe administrator kutoka Shirikisho Damu Salama Kanda ya Ziwa. Naomba nimtambulishe mwakilishi wa Nitete Foundation.
Kwa hiyo ni muhimu kuchangia damu kwa hiari, sio lazima kusubiri ndugu kuhitaji ili kuokoa maisha ya watu wengi.
Kwa majina naitwa Christopher Godfrey Malulu.
Itakuwa inatuambia kwamba sasa ni maelezo mafupi kutoka na salamu fupi kutoka kwa meneja mpango wa taifa damu salama kanda ya Ziwa kuweza kuongea chochote.
Nimekuwa nikichangia damu mara kwa mara na pia zoezi hili naliona ni zuri, maana kuchangia damu kunaokoa maisha ya watu wengine. Hivyo basi nilikuwa nawahimiza Watanzania wenzangu waendelee kuchangia damu na wawe na moyo wa kuchangia damu ili kuokoa maisha ya watu wengine, maana kila tone moja la damu lina thamani katika maisha ya mtu.
Karibu sana.
Naitwa Maganga James Gwesaga, ni mkuu wa idara ya vipindi kutoka Radio Metro FM.
Asante sana. Niombe kutambua timu za ukusanyaji wa damu katika halmashauri ya jiji letu la Mwanza, kwa maana ya timu ya sekondari Damu Salama, Ilemela na Nyamagana.
Niko hapa kwa ajili ya uchangiaji wa damu leo ikiwa ni siku ya mchangiaji damu. Ukweli ni kwamba nimehamasika sana kuchangia damu kwa namna ambavyo watu wa damu salama wamehamasisha, wameelezea faida ambazo mtu anazipata pale ambapo anatoa damu kwa ajili ya kuchangia, lakini pia umuhimu wa kuwa na damu ya kutosha kwenye benki ya damu.
Nyamagana, mnyoshe mikono pale mlipo. Asante sana. Niombe kutambua kundi la uchangiaji wa damu, lile kundi adimu. Kuna kundi adimu na litaelezewa maelezo yake baadaye.
Mfano, tuna ndugu zetu ambao wanapata ajali, kuna watu ambao wana mahitaji maalum.
Niombe kutambua wadau wetu ambao tumekuwa tukishirikiana nao, DSI, Boresha Afya, EPG na wengine ambao tumeketi upande huu kuliko walioko kama wapo.
Hayo ni makundi ambayo wamekuwa wakihitaji damu kuchangiwa. Sasa uhitaji ni mkubwa sana ukilinganisha na mahitaji ya uhitaji ni mkubwa ukilinganisha na hali ilivyo. Kwa hiyo uchangiaji wa damu ni sehemu ya kuonesha kwamba tunajali afya za watu, tunataka kuona watu wengine wakiendelea kupata uhai kwa maana ya kuendelea kuishi kwa sababu wanahitaji damu.
Basi niombe kutambua Watanzania wote ambao wamekuwa wakishirikiana pamoja nasi kuweza kuhakikisha kwamba afya ya Watanzania hasa wale ambao wanahitaji huduma ya damu wanapata damu.
Na hii ni jambo ambalo tunahitaji kuhamasika Watanzania
Tusimame na kupunga mikono.
kutoa, kwa sababu ukiangalia matukio ni mengi yanatokea kila itwapo leo.
Asante sana. Niombe kutambua pia la shule pia sekondari, lakini pia kundi maalum la Kola
Hivyo basi hamasa ambayo nimeipata kutoka kwa watu wa kuchangia damu ndio imenisukuma na mimi niweze kutoa damu na kuchangia.
mliopo.
Lakini pia faida ya kuchangia damu, unapochangia damu unapata kadi maalum ambayo inakuwezesha kuingia kwenye lile kundi la wachangiaji damu.
Asante sana. Mara baada ya kutoa utambulisho huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni muombe sasa kwa heshima na taadhima Mganga Mkuu wa Mkoa ili aweze kuhitimisha yale.
Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, uombei kesho na kesho kutwa, lakini nina ndugu zangu ambao wanaweza kuja kuhitaji damu baadaye, hii ikaja ikawasaidia.
BMG pamoja daima.